Wanakarume tupo. Wanakarume tupo, tunaendelea kupambana na Simba yetu.
Kwa uchache sana nataka tuzungumzie kwa uchache sana. Karume ni moja kati ya sehemu ambayo inaonekana kuwa na vijiwe vingi sana. Pengine kwa mtu ambaye afahamu historia ya hivi vijiwe ambavyo vinaonekana Karume hasa ni ikoje, iko vipi?
Karume ndo kitovu cha vijiwe vya mpira. Yaani unapozungumzia vijiwe vya mpira, chanzo chake ni Karume. Yaani Karume ndo waanzilishi wa vijiwe vya kidigitali vinavyozungumzia habari za mpira. Kuna kijiwe kinazungumzia habari za siasa. Umeelewa bwana? Kuna kijiwe vinazungumzia yani neutral vitu vyote. Ukikuta watu wanazungumza mpira, wanazungumza siasa, lakini chenye jina kubwa ni kijiwe cha mpira cha Karume ambacho kinaitwa Karume Coffee Center. Kwa hiyo ndio jibia anapopatikana hapo, ndo waanzilishi wa hicho kijiwe.
Mheshimiwa GB pia anapatikana.
Umeelewa bwana? Ndo waanzilishi wa hicho kijiwe. Kwa hiyo kijiwe kipo cha Karume.
GB 64 mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, ligi ya NBC Premier League imesimama kwa kupisha international break, michuano mbalimbali ya kimataifa ya timu za taifa ambazo wanakwenda kushiriki huko, lakini mpaka tunapozungumza hapa, mnyama Simba ndio kinara wa NBC Premier League mpaka hivi sasa. Katika mchezo wake aliocheza yote amefanikiwa kuibuka na ushindi. Nataka tuanzie hapo bwana Juma.
Simba ndo kinara mpaka sasa hivi anaongoza, ameshinda mechi mbili. Sawa eh? Mechi ya kwanza kashinda goli 3-0. Wametoka na clean sheet na pointi 3 na goli 3. Mechi ya pili wametoka na clean sheet goli 4 na pointi 3. Kwa ujumla tuna pointi 6, goli 7. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo unapozungumzia mfano ligi ikisimama sasa hivi, mfungaji bora yupo Simba. Timu inayoongoza ambayo atakayekuwa bingwa ni Simba. Timu inayoongoza kwa magoli mengi ni Simba. Timu ambayo mpaka sasa hivi golini kwake hakujaguswa nayo Simba.
Lakini pengine
Umeelewa? Kocha bora ni Simba. Mchezaji bora sawa wa mwezi huu. Umeelewa? Kama TFF watatoa mchezaji bora lazima atakuwa nani?
na kwa taarifa TFF tayari wameshatoa kocha bora wa mwezi ni Fadlu Davids, mchezaji bora pia ni Jean Charles Ahoua kutokea Simba Sports Club.
Atakuwa ni Simba. Washatoa. Kwa hiyo hivyo nilivyotarajia na nilivyoongelea kitambo tu.
Kwa nini kwanza hapo tugusie hapo?
Sikutokana na aina ya mchezo ulioonyeshwa na Simba Sports Club. Kuanzia team performance inavyocheza, sababu Simba ukianza mechi ya kwanza ya ligi, ball possession, Simba ni timu ambayo inacheza kwa mipango tofauti na timu zingine. Umeelewa? Simba wananyang'anya mpira kwa wakati, wanashambulia kwa wakati, na wakiamua wa hold mpira, wana hold kwa wakati. Yaani mna maana Simba dakika 45 zinakuwa zinagawanywa kwa vipindi. Kuna kipindi Simba anashambulia, kuna kipindi anachezea mpira, kuna kipindi anafanya nini? Anakuwa ana defense. Ndio Simba inavyocheza ya msimu huu.
Ya msimu huu ikiwa na maana kuna tofauti kubwa ya msimu uliopita na
Na Simba ndio timu pekee ambayo kwenye commitment nao wanacheza katika hali ya commitment ya hali ya juu. Umeelewa? Kwa sababu Simba sasa hivi ukiwanyang'anya mpira, wakipoteza mpira sekunde 10 ni nyingi, Simba tayari wanakuwa washafanya nini? Washaupata mpira. Kwa sababu Simba wanacheza katika triangle. Kwa hiyo ukiuchukua mpira unawekwa katikati ya watu watatu, wanakuwa wanakuzunguka. Kwa hiyo mpira lazima wauchukue ndani ya sekunde hizo hizo. Umeelewa? Kwa hiyo wanashambulia kwa wakati, wanahold kwa wakati na wanafanya nini? Wana defense kwa wakati. Kwa Simba wanacheza kwa vipindi, wanacheza kimfumo.
GB, licha ya kumwaga sifa zote kwa Simba, lakini katika mchezo wa kirafiki uliopita dhidi ya Al Hilal tuliona mmetoa sare, lakini moja kitu ambacho watu wengi walikizungumza ni mara baada ya kuona Al Hilal wako pungufu, yani mmetoa sare na timu ambayo wako pungufu. Pengine watu wanahisi labda tatizo la Simba ambalo lilikuwa likiwasumbua msimu uliopita bado linaendelea.
Hapana. Kama uliangalia ile mechi vizuri, kwanza mwalimu kama alikuwa anaficha makucha.
Okay.
Umeelewa? Anaficha makucha kwa sababu mechi ya kimataifa inakuja. Na mechi za kimataifa ni mechi za muda mfupi. Ni mechi ambazo walimu huwa wanasomana sana. Kwa sababu ni mbinu ndio zinazocheza nini, zinazocheza zile mechi. Kwa hiyo walimu wanasomana mbinu. Kwa hiyo mwalimu hakutaka kuonyesha mbinu zake zote. Na ndio maana alichanganya kikosi. Sawa, alichanganya changanya tu, hawa changanya na huyu, changanya na huyu, toa huyu, ingiza hawa, ingiza hawa. Kwa ndio maana hatujapata ile rhythm halisi ya Simba kama walivyocheza kwenye nini? Kwenye ligi. Lakini kikubwa kilichosababisha ile mechi ionekane kama Simba iko chini baada ya mchezaji wa nini Al Hilal Omdurman kupewa red card. Pale ndio mchezo ulipoharibika. Ramadhani Kayoko aliuharibu mchezo kuanzia wapi? Kuanzia pale. Sio, umeelewa eh? Aliuharibu mchezo kuanzia pale. Kwa sababu kitendo cha kupewa kadi huo, kwanza Mwalimu wetu hakupendezewa na lile jambo kama uliangalia.
Tulishuhudia.
Sawa, not only our head coach, even mashabiki Simba fans nao vile vile hawakupendelea lile swala lililojitokeza pale. Sawa. Sasa ili kuufanya ule mchezo uonekane uko neutral, mwalimu ilibidi awatoe baadhi ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa wameukamata ule mchezo, ambao ndio sasa hivi ndio madirector wanaidirect Simba icheze vipi. Kwa mfano kama Mavambo, umeelewa eh? Akaamua amtoe nani? Amtoe Mavambo. Umeelewa? Akamtoa nje, akaja akawatoa wachezaji, akamtoa Che Malone Fondoh, umeelewa? Akaja akamtoa nani? Shomari Kapombe, umeelewa? Akaanza kufanya sabu ili sasa kila mchezaji afanye nini? Acheze. Akatoka Kibu Dennis, umeelewa bwana? Wakaingizwa kina Karabaka nani nani, kina Duchu, Valentino Nouma naye alitoka. Kwa upande ndo mchezo ulipofanya nini? Ulipokuwa sasa wa kawaida. Umeelewa bwana? Lakini ukiangalia walisia mpaka Ateba naye alifanya nini? Ndo alikuwa mwenye mechi yake. Sawa, lakini ilibidi naye ndio apaende nje kwa sababu tayari wale jamaa wako pungufu. Tungewafunga, umeelewa? Watu wangerudi nyuma wangesema Simba wamefanya mipango wa jamaa wapungue ndio wafunge goli nyingi. Kwa mwalimu yeye akarelax, akairudisha timu nyuma, akafanya sabu, akaingiza wachezaji waliokuwa wapati nafasi ili waimalizie ile mechi, ndio mechi ikaisha 1-1. Na kama unakumbuka kitu kama hichi kilishawahi kutokea Simba na Asante Kotoko. Simba alishatangulia goli moja, lakini baadaye, umeelewa bwana, wakaja Simba akapoa penati. Ile penati alikuja kupoa nani? Alikuja kupoa Salamba, akaenda akakosa ile penati. Kwa mchezo ukawa wa kawaida, kwa sababu tunapocheza mechi ya kirafiki, mwalimu alihitaji ile mechi ili kupata determination ya nini ya kikosi chake. Aangalie wachezaji wake kimataifa watampa kile kile kitu walichompa ndani ya ligi. Ndio maana akaitaka ile mechi, kwa sababu mechi za kwanza za kimataifa alicheza akiwa kwenye pre-season, mechi ambazo tunasema ni indoor.
Ndio.
Sasa alikuwa anataka outdoor. Outdoor ya kimataifa ndio ile ya kwanza. Mechi na APR huwezi ukaihesabia kwa sababu nayo ilikuwa ni sherehe za nini za Simba. Kwa alikuwa anataka mechi halisi sasa ya kimataifa na kipimo halisi. Na ndio maana kwa sababu tunaenda kucheza na timu yenye asili ya Kiarabu, yenye asili ya kucheza mpira fulani wa kiushindani. Kwa hiyo tupate timu ambayo inaelekea kwenye uhalisia wa nini wa mpira wa Kiarabu. Ndio maana tukaita Al Hilal Omdurman, kwa sababu hata wale tunaoenda kucheza nao ina maana ni timu ya Kiarabu, wametoka nini Libya, El Ittihad, sawa eh? Kwa hiyo ndio maana mwalimu akawa anataka rhythm ya Kiarabu, tutachezaje ili aangalie wachezaji wake, atengeneze mifumo sahihi kuelekea tarehe 10 na ngapi? 15 kwenye mechi ya kimataifa.
GB umemzungumzia hapo Debora Fernandes ambaye anahudumu eneo la katikati. Moja kati ya kitu ambacho kinaonekana ni mashabiki wa Simba kuridhika na huduma ambayo amekuwa akitoa Debora Fernandes. Hii ndio maana ya kusema kwamba eneo ambalo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama limepatiwa tiba na hakuna pengo lolote
Sio wana Simba tu walioridhishwa na kiwango cha Debora Fernandes, mpaka wao upande wa pili, umeelewa eh?
mpaka wakina nani wale.
Mpaka wa upande wa pili, mpaka wachambuzi wa mpira Tanzania. Cha ajabu ndo kwa mara ya kwanza mimi nawasikia wanamsifia mchezaji wa nini wa Simba. Wanakuwaga wagumu sana kusifia wachezaji wa Simba, lakini kwa Debora Fernandes mechi ya kwanza ya pili tayari yule mwamba kila mtu ameingia kwenye midomo ya wanasimba, midomo ya watu wasiokuwa watu wa Simba, mpaka kwenye midomo ya watu pinzani, mpaka midomo ya wale wasemaji wabishi katika kukubali mazuri yanayofanywa na nani na Simba.
Ndio mara ya kwanza.
Umeelewa? Hakuna asiyemkubali Debora Fernandes. Ni mchezaji ambaye ana six zote za mpira. Anakaba kwa wakati, anajua kuipeleka timu ikashambulie, ana uwezo wa kudefense, ana uwezo wa kuhold akiamua sasa tucheze. Ndio mchezaji ambaye ndo kama key, anaamua sasa timu ichezeje, timu ishambulieje, timu icheze vipi mpira. Ni Debora Fernandes. Twende na spidi gani? Tupoze sasa hivi ni Debora Fernandes. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mwalimu alivyoona mechi ile ishaharibika, jamaa amebakia 9, akaamua amtoe Debora Fernandes. Kwa hiyo Debora Fernandes hakubaliki na wana Simba tu, anakubalika na Watanzania nzima, watu wote, watu wa mpira wanaoangalia mpira, wanaoiangalia Simba wanamkubali Debora Fernandes. Na namba ya Chama imetendewa haki kwa sababu namba 10 ni nani? Jean Charles Ahoua. Mechi 2, assist 3, goli. Umeelewa? Ile kodi hata Chama mwenyewe hajawahi kufanya nini, hajawahi kuiweka.
Chama ameweka rekodi kubwa Msimbazi.
Umeelewa? Kaiweka rekodi kubwa kwa mechi ngapi mpaka mashindano yaishi. Lakini kwa Jean Charles Ahoua mechi 2, assist ngapi? 3, goli 1. Huyu mtoto anaweza akaja kufanya mambo makubwa kuliko aliyofanya nani? Chama.
Lakini mbona anaonekana kama tofauti na matarajio Mashabiki wa Simba wamekuwa pengine walichokitarajia kwake, wengi wanasema si hiki ambacho anakiona.
Mpaka mchezaji anapewa uchezaji bora wa mwezi, yaani kacheza mechi mbili kapewa uchezaji bora wa mwezi, sio mchezaji wa kawaida. Yaani kikubwa kwamba yule mtoto ni mtoto mdogo, miaka 22, 22, 21. Ametoka klabu ndogo, ametoka kwenye ligi ndogo ya Ivory Coast. Kwa amekuja Tanzania, amekutana na crowd of the people. Umeelewa? Amekutana na timu yenye mashabiki wengi, timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima tension yake inakuwa iko juu, ndio inaompelekea yule mtoto ile hali ya kutokuzoea. Umeelewa? Ndio ikawa inamshusha. Lakini kila muda anapozidi kwenda anaonekana anaizoea ile hali na anafanya vitu. Kwa sababu kwanza goli alilofunga sawa, sio kudiskasiwa tu hapa Tanzania, limediskasiwa mpaka na Ulaya. Sky Sport wamelidiscuss ile goli.
Ilikuwa ni nini hiyo kidogo? Nini hiyo Sky Sports?
Sky Sport baada ya mechi tu kesho yake Sky Sport wamefanya nini? Wamelijadili lile goli. Na kuna clip ilirushwa.
Kulilinganisha na goli la nani?
Lile goli alifunga Ronaldinho Gaucho wakati huko AC Milan.
Goli alilofunga Jean Charles Ahoua.
Wakati anaitumikia AC Milan. Alofunga Jean Charles Ahoua. Vile vile scenario yake ni vile vile. Umeelewa? Anacheza namba 10 kama Jean Charles alivyokuwa anacheza namba 10. Katanua pembeni, sawa, imepitishwa. Mwamba akaichukua upande wa pembeni akawa anaingia wapi? Ndani. Kasoro yake kwamba Ronaldinho Gaucho alichukua mchezaji huyu akakevu, lakini Jean Charles Ahoua alichukua watu hao.
Mmoja. Wawili.
Kwa hiyo Ronaldinho Gaucho amezidiwa na Jean Charles Ahoua kwa kuchukua wachezaji wawili, yeye alichukua mchezaji mmoja.
Ronaldinho, umesema emrudia hapo
Yaani Ronaldinho Gaucho amezidiwa na Jean Charles Ahoua kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye alichukua mabeki wawili. Kachukua wa kwanza, kachukua wa pili, alafu kafanya nini? Kaiseti kwenye engo ile ile aliyopiga Ronaldinho Gaucho.
Ukiwa na tafsiri kama siku zinarudi nyuma, kuna kitu ambacho Ronaldinho angejifunza kwa Jean Charles Ahoua.
Ehe, angejifunza kama wangekuwa watu wawili nitakuwa nifanye nini? Umeelewa?
Ronaldinho angejifunza
Na haya magoli kwa Simba sio mageni. Umeelewa? Goli kama lile alishafunga nani?
Mixon.
Alishafunga Jose Luis Miquissone. Goli tena design ambayo linakuja kudiskasiwa na Afrika nzima, duniani kwa ujumla. Pape Ousmane Sakho alishafunga goli sawa kali la acrobatic ambalo lilikuwa discussion Afrika nzima, na likaenda likachukua tuzo ya kiatu bora mbele ya goli la Sadio Mane, mbele ya goli la Mo Salah. Kwa hiyo Simba si kwetu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo lile goli kama litakuja kufungwa kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye makundi, mimi nina uhakika goli kama lile lazima litakuwa goli bora, na yule mtoto lazima atachukua nini? Atachukua kiatu cha dhahabu cha Afrika.
Kwa namna ambavyo.